Baadhi ya wanaharakati wa mazingira wanadai kutoridhishwa na juhudi za mataifa ya bara Afrika za kukabiliana na athari ya mabadiliko ya hali ya anga. Wanaharakati hao kutoka shirika la World Clock sasa wanatoa wito wa kuharakisha utekelezaji wa mapendekezo yaliyoafikiwa kwenye kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi lililokamilika hivi majuzi jijini Nairobi.
We want to urge you to act in time in implementing the sustainable solutions, sustainable empowerment of youth, sustainable resources that we have as a nation and as a universe. So Africa, it's our time. And as the youth of Africa, we all say, act in time.
Ni kuonyesha kwamba ule umoja au sauti kwa umma ili tupate kusikika kuhusiana na haki kwa mazingira, haki kwa mazingira na haki kwa kila mmoja, na pia wale viongozi au katika kongamano hili la Africa Climate Summit, wale viongozi wanaohudhuria wapate ujumbe kutoka kwa wale grassroots levels au wale sauti ambayo haisikiki kwamba tunahitaji haki kwa mazingira.
Giving our voices outside there to all the policymakers to tell them that we are keeping an eye to ensure that what Africa is demanding for is a true voice that everybody in Africa is demanding for. We want our conversation to be strictly stand on what Africa refueling for clean and renewable energy to ensure that the people's Africa is represented and there is no diversion of what we are the fossil fuels industry, and there are no fossil representation that we are going to be given to the youth of Africa. So we are here today, all of us in different organizations that